Naitwa mrakibu wa uhamiaji Kenneth Danga, ni afisa uhamiaji wilaya ya Temeke. Leo ni maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania. Sisi kama uhamiaji tumekuja hapa kuadhimisha kwa kufanya usafi maeneo mbalimbali ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Kwa majina naitwa mrakibu wa uhamiaji Grace Vedasto Rutachokozibwa. Sisi kama uhamiaji tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya usafi kama kauli mbiu inavyosema, amani na umoja ndio nguvu, ndio nguzo ya maendeleo yetu. Miaka 60 ya uhuru kwa upande wa Temeke, naweza kusema kwamba kwa kweli hali ni nzuri, hali ni shwari, na tunaona kwamba viongozi wetu wa kisiasa, viongozi wetu wa nchi, viongozi wetu wa majeshi wanajitahidi hata katika hali ya ulinzi. Nafikiri mnaona wenyewe jinsi ilivyotulia na katika hata maendeleo mbalimbali. Kama tunavyoona Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi anavyosukuma maendeleo mbele. Kwa hiyo niwaombe hata wananchi wajitahidi kufanya kile ambacho Mheshimiwa Rais anatuagiza, wajitahidi sana kujitoa. Kama kwa mfano kwa siku hii ya leo wangejitahidi sana kusafisha mazingira yao, hata mazingira ya nyumbani, mazingira ya mitaani, tusiwaachie tu wale watendaji kata au wakuja kuzoa takataka. Na tujitahidi sana, siku hizi wameweka maeneo, wameweka magari ya kuzoa taka. Kwa hiyo tujitahidi basi zile taka tuzikusanye mahali husika, na tunaona kabisa kwamba kufanya hiki kinaondoa magonjwa yale ya mlipuko.
Na naitwa Juhudi Nyambuka, ni afisa afya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Chukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali kuwashukuru sana wenzetu kutoka uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam ambaye imejumuisha mikoa yote, wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam na vituo vyake, ambao wameona ni vyema kuja kufanya usafi huu kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais Mama Samia kuona kwamba siku ya tarehe 9 ambayo ni siku yetu ya uhuru, basi tujumuike kuchangamsha damu, ikiwa mojawapo pia ya kufanya usafi. Wao wameona ni vyema kufanya usafi katika hospitali. Unapofanya hivi, kwanza niwaambie ndugu zangu, mmefanya ibada. Kwa sababu hii ni ibada, tunaambiwa katika dini zote tuwazuru wagonjwa. Kwa hiyo unapokuja leo mkafanya hiki, basi mmesaidia sana sehemu kubwa, kwa sababu sisi tutafanya jukumu lingine na jukumu ambalo tutakao tulifanya mmelifanya nyinyi. Lakini pia tukawakumbushe magonjwa ambayo pia tunayapokea yanatokana na uchafu. Kwa hiyo hiki pia mmepambana kuonyesha kwamba tupunguze magonjwa ya maambukizi kwa kufanya usafi. Kwa hiyo tunapofanya usafi tunapunguza pia magonjwa kwa asilimia 60 tunapofanya usafi. Lakini pia tunavyoshiriki swala zima la kunawa mikono tunapunguza pia magonjwa kwa asilimia 40. Kwa hiyo hapa tukifanya kunawa mikono, unawaji wa mikono, lakini pia swala zima la usafi, tunakuwa tumepunguza magonjwa kwa asilimia 100. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza pia hata ile foleni, gharama nyingine za matibabu, kwa sababu tayari watu watakuwa wamefanyaje, wamepunguza. Tuwachukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Hakuna kidogo ndani ya hospitali, chochote mnachokifanya kinakuwa ni sehemu kubwa sana ya hospitali.